Habari, karibu katika chaneli yetu ya afya. Leo tunakwenda kuzungumzia umuhimu wa kunywa maji. Unajua kuwa zaidi ya asilimia 60 ya mwili wako ni maji? Kila chembe ya mwili wako kuanzia ubongo, moyo, ngozi, figo hadi viungo vya mwili vinategemea maji ili kufanya kazi ipasavyo. Lakini wengi wetu hatunywi maji ya kutosha kila siku. Tunangoja kiu ndipo tunywe maji. Kumbuka, ukiwa na kiu tayari mwili wako umeshaanza kukosa maji. Leo utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, basi jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Tuanze kuangalia kwa nini maji ni muhimu kwa mwili. Maji ni kama mafuta kwenye injini ya gari. Bila maji ya kutosha, damu inakuwa nzito. Hivyo moyo unalazimika kufanya kazi kwa nguvu zaidi. Mzunguko wa damu unakuwa dhaifu na tishu hazipati virutubisho vya kutosha. Mambo muhimu kuhusu unywaji wa maji. Maji husaidia kusafirisha virutubisho vya oksijeni hadi kwenye seli zote za mwili. Lakini pia husaidia kutoa taka mwilini kupitia mkojo, jasho na kinyesi. Lakini pia hulainisha viungo, yaani joints, hivyo kupunguza maumivu na msuguano. Lakini pia hupooza mwili kwa kudhibiti joto kupitia jasho. Lakini pia huimarisha mmeng'enyo wa chakula, hasa kusaidia kutengeneza asidi ya tumbo. Faida za kunywa maji ya kutosha kila siku. Faida ya kwanza, husaidia ngozi kuwa na afya nzuri. Ngozi yenye unyevu wa kutosha inaonekana laini, safi na yenye mwanga. Maji hupunguza uwezekano wa chunusi, yani acne, na mikunjo ya mapema. Faida ya pili, huimarisha ubongo na umakini. Tafiti zinaonyesha kuwa hata upungufu mdogo wa maji unaweza kupunguza uwezo wa kufikiri, kukumbuka na kufanya maamuzi. Watu wengi wanalalamika uchovu na maumivu ya kichwa. Mara nyingi chanzo chake ni ukosefu wa maji. Faida ya tatu, huongeza nguvu na uwezo wa kufanya mazoezi. Unapofanya mazoezi unatoa jasho, hivyo mwili hupoteza maji. Ukikosa maji, misuli huchoka haraka, mapigo ya moyo yanaongezeka na unaweza kupata kizunguzungu. Faida ya nne, hulinda figo na mfumo wa mkojo. Maji husaidia kufiltrate, yani kuchuja taka mwilini kupitia figo, na hupunguza hatari ya kupata mawe kwenye figo, yani kidney stone, na maambukizi ya njia ya mkojo. Faida ya tano, husaidia kupunguza uzito. Kunywa maji kwa dakika 30 kabla ya mlo husaidia kujisikia umeshiba haraka, hivyo unakula kidogo. Maji hayana kalori, kwa hiyo ni njia bora ya kudhibiti uzito bila njaa. Faida ya sita, huimarisha mfumo wa kinga, yani immune system. Maji yanasaidia seli za kinga kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Pia yanasaidia kuondoa sumu mwilini, kupunguza uwezekano wa magonjwa. Dalili ya upungufu wa maji. Dalili ya kwanza ni kichwa kuuma mara kwa mara, midomo na ngozi kukauka, mkojo kuwa wa njano iliyokolea au harufu kali, uchovu na kizunguzungu, mapigo ya moyo kwenda kasi, kukosa umakini kazini au darasani. Ukiona dalili hizi, usisubiri, anza kunywa maji taratibu hadi mwili urejee katika hali yake ya kawaida. Lakini dalili zikizidi, fanya taratibu kuonana na daktari mara moja. Ni kiasi gani cha kunywa maji kwa siku? Kiasi kinategemeana na mambo kama uzito, umri, hali ya hewa na shughuli za mwili. Hata hivyo, kanuni ya jumla ni kwamba watu wazima wanapaswa kunywa lita 2 mpaka lita 3 kwa siku, takriban glasi 8 mpaka 12. Watoto lita 1 mpaka 1.5 kwa siku. Wafanya mazoezi lita 2 mpaka lita 3. Zaidi ya hapo. Wanaoishi kwenye maeneo ya joto, ongezeko zaidi la maji linahitajika. Muda bora wa kunywa maji: asubuhi glasi 1 au 2 badala ya kuamka au baada ya kuamsha viungo vya mwili, lakini pia kabla ya kula dakika 30 kabla ya chakula Hapo inasaidia kuandaa tumbo na mmeng'enyo bora wa chakula. Wakati wa kazi au mazoezi, glasi moja kila saa. Kabla ya kulala, glasi moja ndogo husaidia usiku. Epuka kunywa maji mengi sana mara moja, kunywa kidogo kidogo kwa siku nzima. Kuna vidokezo vya kunywa maji mengi kwamba unaweza ukabeba chupa ukaweka alama. Unaweza kuongeza mvuto kwenye maji kama kuongeza vipande vya limau au matunda. Kunywa maji kabla ya soda au kahawa na juisi. Pima kwa kutumia chupa yako. Hakikisha unamaliza idadi fulani kila siku. Kunywa maji ni tabia ndogo lakini yenye faida kubwa kwa mwili wako. Kila glasi unayokunywa inasaidia figo zako, ngozi yako, ubongo wako na hata hisia zako. Usisubiri kiu ndipo unywe maji. Sasa anza kutengeneza afya yako bora ya kesho kwa kunywa maji mengi. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, nikutakie siku njema na Mungu akubariki.